Karibu kwa mara nyingine mtazamaji wa Manyuz TV katika chaneli yako hii ambayo inakupa trending stories, habari za burudani, michezo pamoja na kijamii. Tuangalie dakika za kipindi cha pili ambazo zimemalizika hivi punde katika mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC, katika mchezo ambao uliwakutanisha timu ya Singida Big Stars pamoja na Simba Sports Club, ambapo katika kipindi cha kwanza Singida Big Stars iliweza kupata goli moja la utangulizi mpaka dakika 45 zinapomalizika. Wamerudi katika kipindi cha pili na Simba Sports Club iliweza kuingiza mchezaji kutokea sabu ambaye alipatia goli la Simba Sports Club la kusawazisha katika kipindi hicho cha pili. Mchezaji Peter Banda aliweza kuingia nyavuni na kufanya matokeo ya mchezo huu wa leo kuisha kwa kupata sare ya 1-1 katika timu zote mbili, Singida United versus Simba Sports Club. E bwana, mchezo ulikuwa mgumu kiasi chake, kiasi kwamba timu zote mbili zilikuwa zinautafuta mpira, licha ya mashabiki wa Simba Sports Club kutabiri huenda timu ya Simba Sports Club ingeshinda mchezo huu wa leo, lakini dakika 90 za mchezo ndizo zimeamua kuwafanya kugawana pointi 1-1. Ni heri kupata kitu kuliko kukosa kitu kabisa. E bwana, mtazamaji wa Manyuz TV, nilikuletea habari hii ambayo inahusu mchezo ambao umechezwa leo katika dimba la nyumbani la Singida Big Stars ambapo zimetoka sare ya 1-1 katika mchezo wa leo. Bwana, tukutane katika video zinazokuja kutokea hapa Manyuz TV. Sina la ziada kwa sasa, ni kuage tu, chao.